One, two. One, two. Watu wa hapa, nitachukua nafasi hii kuweza kuwasalimu katika jina la Yesu. Neema ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nanyi.
Nawe pia.
Leo tumeweza kupiga kambi hapa, na madhumuni ya kupiga kambi hapa ni kuweza kufundisha neno la Mungu kama vile lilivyo. Watu wengi katika maisha haya, katika madhehebu ya leo, madhehebu yamekuwa mengi, makanisa imekuwa mingi, wachungaji wamekuwa wengi. Sasa tunajaribu kujiuliza swali, tufate mchungaji yupi? Tufate nabii yupi? Kwa sababu manabii ni wengi, wamekuwa wengi. Kwa sababu manabii na wachungaji wamekuwa wengi. Kwa hivyo leo na kuendelea tutakuwa tunapiga msasa ibada za leo. Tutakuwa tunaangalia tuwafate wachungaji wa gani, kwa sababu leo katika dunia ya leo wachungaji wanaambia watu maneno mzuri mzuri ili wapendeze wachungaji, ili wapendeze waamini. Kwa hivyo ni maneno laini laini inasemwa, watu hawaambiwi ukweli, hawaambiwi kile ambacho wachungaji wako nayo. Wanataka pesa, wanataka kununua magari, lakini hawana haja ya mioyo ya wanadamu, hawana haja. Kama utapotea wewe potea, kama utaangamia angamia, lakini kile wana haja nayo ni pesa. Msomaji, nipe Isaya 30 mstari wa 10.
Na mwalimu, 30 mstari wa 10, kitabu ni cha Isaya.
Wachungaji leo hawaambii watu ukweli, wamekataa. Wanajua wakiambia watu ukweli katika makanisa watabaki bure. Soma hiyo.
Isaya 30:10 inasema hivi.
Inasemaje?
Wawaambiao waonaji,
Waambiao waonaji msione, na manabii
msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
Sikia, wanaambia manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
Tuambieni maneno laini,
Kumbe watu wa leo wanataka maneno laini.
hubirini maneno yadanganyayo.
Sikia, na hiyo ndio iko katika makanisa ya leo na madhehebu. Watu wanataka kuhubiriwa maneno laini laini, maneno ambayo inapendeza wao, lakini neno la Mungu la kweli watu wanalikataa. Na sisi tumekuja hapa ili kuleta neno la Mungu la kweli. Tutasoma Biblia vile ilivyo. Msomaji, Wathesalonike wa pili 2:3 mpaka 5.
Na mwalimu,
Sisi tunaongea maneno ya Mungu yenye iko ndani ya Biblia. Hatupendezi mtu, hatupendezi wanadamu, hatupendezi wachungaji, bali tunapendeza Mungu. Soma hiyo
2:3 2:5, kitabu cha Wathesalonike wa pili 2:3 Inasema hivi, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote.
2:3 inasemaje? Soma wa kwanza 2:3 hiyo.
Wa kwanza 2:3.
Wathesalonike wa kwanza 2:3
2:3 inasema hivi, Kwa maana
inasemaje? Kwa maana
maonyo yetu siyo ya ukosefu,
maonyo yetu si ya ukosefu, wala ya uchafu, wala ya hila,
wala ya uchafu, wala ya hila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu,
sisi Tumepata kibali kwa Mungu,
tuwekewe amana Injili.
Tuwekee amana Injili.
Ndivyo tunenavyo,
Ndivyo tunenavyo.
si kama wapendezao wanadamu,
Sisi hatujakuja kupendeza wanadamu,
bali wapendezao Mungu anayetupima mioyo yetu.
Sisi tumekuja kupendeza Mungu ambaye anatupima mioyo yetu. Hatuwezi simama hapa kupendeza ati mchungaji fulani, hatukupendeza mama fulani au kupendeza mzee fulani. Tumekuja kupendeza Mungu. Endelea.
Inaendelea na kusema, maana hatukuwa na maneno ya kujipendekeza wakati wowote,
Maana hatuna maneno ya kujipendekeza
kama mjuavyo, wala maneno ya juu juu ya kuficha choyo.
kama mjuavyo, Ya kuficha choyo.
Mungu ni shahidi.
Sisi yule ambaye ni shahidi wetu ni Mungu. Hata tukihubiri tutoke hapa twende, shahidi ni Mungu, ya kwamba tumehubiri Biblia na Biblia peke yake. Kwa hivyo hatuwezi kupendeza wanadamu. Nipe Isaya 34 mstari wa 16.
34:16 Isaya.
Isaya
Inasema hivi, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Mungu anatuambia tutafute katika kitabu cha Bwana tukasome.
Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo.
Kumbe tukitafuta katika kitabu cha Bwana tutapata kile ambacho tunatafuta.
Hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
Hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
Kwa maana kinywa changu kimeamuru,
Kwa maana kinywa cha Mungu kimeamuru,
na roho yake imewakusanya.
Na roho ya Mungu imetukusanya. Kwa hiyo tukiwa hapa tutakuwa wenye kusoma Biblia. Tutakuwa tunasoma Biblia, tunauliza Biblia imesema nini? Sasa kile ambacho tunafundisha ni Biblia, na nyingi ambayo tutakuwa tunapitia ziko hapa katika chati hii ambayo tuko nayo, na kile ambacho tunafanya ni hii ujumbe ambao tuko nao kwa watu wa hapa ni ujumbe unaitwa ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa kuokoa watu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ili watu wa hapa waokolewe, waepuke moto wa jehanamu, lazima watu hawa wahubiriwe ujumbe wa malaika watatu.
Ndio.
Wewe umezoea tu kwenda kanisa, unaenda kurukia Mungu, unaenda kuchezea Mungu, unaenda kubariki Mungu, lakini ile ujumbe ambayo inafaa upate sio ujumbe ya kurukia rukia Mungu. Hakuna mtu kwa Biblia alikuwa anarukia rukia Mungu alafu ati akasema ati yeye ako sawa au katika wokovu. Hakuna. Msomaji, nipe 14 mstari wa 6 Ufunuo wa Yohana.
Na mwalimu, 14 mstari wa 6 kitabu cha Ufunuo wa Yohana
Sisi tumekuja hapa kuhubiri Biblia. Kwa hivyo ukisikia Biblia inasomwa inakuuma mahali, ujue sio sisi, tutakuwa tumesoma Biblia na uende uhukumu Biblia. Soma hiyo, inasemaje?
Inasema hivi, 14:6 kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kisha nikaona malaika mwingine
Kisha nikaona malaika mwingine
akiruka katikati ya mbingu,
akiruka katikati ya mbingu.
mwenye injili ya milele,
Kumbe huyu malaika ako na injili ya milele.
ahubiri hao wakao juu ya nchi.
Biblia kwanza, malaika katika Biblia anasimamia wajumbe wa Mungu, na wajumbe hao watatu, Biblia inasema wa kwanza hako na injili ya milele, sio injili ambayo inahubiriwa leo.
Naam.
Leo watu wanahubiriwa injili ya panda mbegu, toa ubarikiwe, toa uinuliwe, utanunua magari na mashamba. Lakini ujumbe ambao tuko nao ni ujumbe wa milele.
Endelea.
Inaendelea kusema,
Inasemaje?
Awahubiri hao wakaao juu ya nchi,
Huyu malaika wa kwanza anahubiri watu wakaao juu ya nchi,
na kila taifa na kabila
Kumbe kila taifa linahubiriwa, kila kabila inahubiriwa, lakini na lugha na jamaa.
na lugha na jamaa.
Lakini unapata leo kuna kanisa hapa hivi, hati kanisa ya Wajaluo peke yake,
Hatari sana.
hati unapata kanisa ya Wakikuyu, Wakikuyu peke yake, unapata kanisa hati ya Waluhya, Waluhya wako ndani peke yao. Lakini ujumbe unasema malaika wa kwanza anahubiri kila taifa, kila kabila na kila lugha. Sasa nyinyi mmejifungia Wajaluo peke yake, mnahubiri injili gani? Mmejifungia Wakikuyu peke yake, mnahubiri injili gani? Kwa hivyo ujumbe wa malaika wa kwanza ni wa kila mmoja. Inasemaje?
Inasema hivi, akasema kwa sauti kuu,
Akasema kwa sauti kuu.
mcheni Mungu na kumtukuza,
Malaika wa kwanza anasema watu wa hapa wamche Mungu na kumtukuza.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Saa ya hukumu ya Mungu imekuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Na nini? Sasa sikiliza, malaika wa kwanza anahubiri watu wakao juu ya nchi, akiwaambia wamrudie Mungu wa kweli. Anarudisha watu katika ibada ya kweli ya Mungu, malaika wa kwanza. Na hiyo ndio ujumbe tutakuwa nayo hapa. Lazima watu waambiwe warudi katika ibada ya kweli ya Mungu. Inamaanisha leo hii katika maeneo haya kuna ibada ambayo sio ya Mungu. Kuna ibada za kujitungia wenyewe. Ukiona ujumbe huo wa kwanza wa malaika wa kwanza unaambia watu wamrudie Mungu wa kweli, wamsujudie yeye, inamaanisha leo watu hapa hawamsujudii Mungu wa kweli. Wakolosai 2:23. Kuna uwezekano watu hapa mahali unaenda unafikiria unaenda ibada ya Mungu, kumbe umetolewa katika kanisa kitambo, haumsujudii Mungu wa kweli. Soma hiyo.
2:23 kitabu cha Wakolosai inasema hivi, mambo haya yaonekana kana kwamba yana hekima
Inasemaje? Mambo haya yanaonekana kana kwamba yana hekima,
katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe
kumbe kuna ibada zenye watu wamejitungia wenyewe hapa.
na katika kunyenyekea.
Sasa sikiliza msomaji, Biblia imesema mambo hayo yanaonekana yana hekima katika namna ya ibada ambayo watu wamejitungia wenyewe.
Naam, wenyewe.
Sasa iweje Biblia inataja ya kwamba kuna ibada za kujitungia? Kwa hiyo tukipiga msasa maeneo haya tutapata kuna ibada za kutunga. Wanadamu walikaa chini wakapiga hesabu, wakapiga hesabu, wakakuja na ibada. Sasa wewe unaenda katika ibada unafikiri unaabudu Mungu, kumbe ni ibada ya kujitungia mwenyewe. Usipochunguza mahali ambapo huko, una uwezekano hauabudu Mungu wa kweli, na makanisa mengi yamefanya leo.
Ndio.
Nipo Wakorintho wa kwanza 2:5. Makanisa mengi yamefanya hivyo leo. Ibada za leo watu hawamwabudu Mungu. Ukichukua makanisa ya hapa, madhehebu, weke na Biblia hapa, utapata makanisa haya na Biblia ni vitu viwili tofauti. Si uchukue yako uone. Chukua kanisa yako yenye unaendanga kufanya ibada, Ukishaichukua uweke na Biblia huku, uanze moja baada ya nyingine, utapata hiyo mahali unaenda ibada na Biblia imekataa. Msomaji soma.
2:5 kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza.
Inasemaje?
Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu,
Biblia inatuonya ya kwamba ili imani yetu isiwe katika hekima ya wanadamu,
bali katika nguvu za Mungu.
bali katika nguvu za Mungu. Sasa sikiliza, hapa maeneo haya kuna imani ambazo ziko ambazo ni za hekima ya wanadamu. Ndio tukasema wanadamu wamekaa chini wakatunga. Mtu ameenda biolojia akasoma akajua Biblia mafungu kadhaa. Alipojua mafungu kadhaa, anakuja anafungua kanisa. Unasikia pale kuna kanisa ya Njoroge, ukienda huku unasikia kuna kanisa ya Wafula, unaenda hivi unasikia kuna kanisa ya Otieno, ukienda hivi unasikia kuna kanisa ya Kiptoo. Alafu wote wanasema ya kwamba wanaamini Biblia na makanisa yote hiyo haielewani. Sasa makanisa yote hiyo haielewani aje wakati Biblia ni moja? Hati tukienda kwa supermarket kununua kitu tunaenda wote, tunaenda tunanunua, lakini ikifika siku ya ibada, huyu anaenda kwa ibada ya Njoroge, huyu anaenda kwa ibada ya Ng'ang'a, huyu anaenda kwa ibada ya Kanyari, huyu anaenda kwa ibada ya Ezekiel, na wote hao hawaelewani, wakati Mungu ni mmoja na Biblia ni moja. Si ujiulize tu uone hii kitu ambacho kinafanyika, hii si ibada ya Mungu. Lazima watu wafunguliwe macho, wajue ya kwamba kuna Mungu wa kweli ambaye anapaswa kuabudiwa. Watu wamekataa, watu wameamua kuwa na ibada zao wenyewe, watu wameamua kuabudu Mungu wao wenyewe, Mungu ambaye kwa Biblia hayuko, ndio watu wanamwabudu. Biblia inasema hizo ni imani na ibada za kutungwa ziko hapo. Msomaji, Wakorintho wa pili 13:5.
Na mwalimu.
Kwa hivyo lazima tujipime kama tuko kwa ibada ya Mungu ama tuko kwa ibada ya shetani. Ibada ya shetani ni mingi hapa ndani. Ati unaenda ibada unafikiri unaabudu Mungu, kumbe wewe umeenda kwa duka ya mtu, wewe ni stock. Jamaa akitaka rent anachukua simu anakupigia, akitaka kununua chakula anakupigia. Wewe unafikiri unaabudu Mungu, kumbe wewe ni stock ya mtu. Soma hiyo.
13:5 kitabu cha Wakorintho wa pili.
Inasemaje?
Jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani.
Biblia inasema sisi wenyewe tujijaribu kama tumekuwa katika imani. Sasa wewe unaenda tu ibada na haujaribu ibada hiyo kama iko katika imani. Yesu wakati alikuwa anazungumza alijenga kanisa moja peke yake, lakini hapa ukienda hivi kuna Katoliki, ukienda hivi kuna Pefa, ukienda hivi sijui kuna Egani. Sasa hata majina ya kuita makanisa imekosa. Watu wameanza kuita makanisa kama number plate ya gari. Unasikia KTT Church amefungua yake, unasikia mwingine KSS Church amefungua yake. Sasa hii yote gani ni ya Mungu?
KCC,
Hali mwingine KCC Church.
ICC.
Sasa ya Mungu ni gani? Msomaji,
Na mwalimu.
Waefeso 4:4-5. Lazima tujiulize Tujijaribu kama tuko katika imani, sio kama uko katika kanisa. Unajua kuna wengine nao wamepotea. Mtu anaenda hadi kwa sababu yeye ananunuanga viketi kwa kanisa, anajua yeye ako kwa imani. Hadi yeye anaoshanga kanisa, anajua basi mimi ndio katika kanisa. Amechukuliwa kitabu imeandikwa hapo ati Jane ni mshiriki wa kanisa hii. Wakaandika hapo mwingine ati Emmanuel ni mshiriki wa kanisa hii. Sasa jina yako iko kwa hiyo dhehebu, haiko mbinguni. Hakuna mwanadamu ako na majina ya watu wa kanisa ya Mungu, maana wanadamu wenyewe hawapimwi na matendo ambayo wanatembea nayo hapa duniani au ama wanafanya katika madhehebu. Biblia inasema Mungu anatupima mioyo yetu ndiye ajue kama tuko katika kanisa. Soma hiyo.
4:4 kitabu cha Efeso.
Inasemaje?
Mwili mmoja, na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja La wito wenu, Bwana mmoja,
mwili mmoja na roho moja, Endelea. La wito wenu. Bwana ni mmoja, Kwa hiyo watu wa hapa wanakubaliana Bwana ni mmoja na ni Yesu.
imani moja.
Watu wote ukiwauliza wanaweka hapo tick, Bwana ni mmoja. Endelea.
Imani moja.
Sasa hapo ndio iko shida. Huyu anasema ako na imani yake, huyu anasema ako na imani yake, huyu ako na imani yake. Hati imani yangu haisemi hivyo. Sasa imani yako haisemi hivyo, wakati ambapo Biblia inasema imani ni moja. Hiyo yako ulitoa wapi? Tuachane na imani ambazo zimetoka kwa misingi ya wanadamu. Tutafute imani ambayo imejengwa kutoka katika Biblia. Endelea.
Ubatizo mmoja.
Ubatizo Biblia inasema ni mmoja, lakini kuna shida bado katika ubatizo wa leo. Watu hawabatizwi jinsi ambavyo Biblia inasema. Wengine wananyunyiziwa maji kwa kichwa, alafu wanasema wamebatiza. Kwa Biblia nani alinyunyiziwa maji?
Hamna.
Na hata wewe mwenyewe ulienda shule ukaambiwa type of irrigation ni sprinkling. Sasa wewe ulifanyiwa sprinkling ukasema umebatizwa, unamwagiliwa maji kwa kichwa hapa, alafu wanasema umebatizwa. Wengine wanapita kwa bendera, wengine wanaruka moto, wamebatizwa. Na Biblia inasema ubatizo ni mmoja. Hizi zingine zimetoka wapi? Wengine wanapigwa makofi, unavumilia makofi kubwa kubwa, makofi kama 10, upande hii 5 huku 5, alafu wanasema umebatizwa. Yaani leo watu wa Mungu wamepotezwa, ibada wanazozienda Biblia haitambui. Endelea.
Mungu mmoja.
Kumbe Mungu bado ni mmoja, lakini ibada za leo sio moja, ibada tofauti ni mingi. Wengine wanafanya Friday ibada, wengine wanafanya Jumamosi ibada, wengine wanafanya ibada Jumapili ibada. Sasa gani ni ya Mungu? Wakati Biblia inasema Mungu ni mmoja, ibada tatu ni ya nini? Leo kukuwa na ibada hapa, kukuwa na ibada hapa, kukuwa na ibada hapa, ibada hizi zote ni za nini? Wakati Biblia ni moja na imani ni moja na bado Mungu ni mmoja, ibada hizi zote ni za nini? Sasa Biblia inasema hivi ya kwamba Yesu atakuja kuchukua kanisa lake. Sasa amekuja amechukua makanisa yote ya Nairobi. Sasa mbinguni huko hawa wanaongea huku hivi kwa lugha, wengine huku wanaabudu hivi, wengine huku wanabatiza hivi. Sasa kama Mungu Yesu anasema mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni. Mbinguni ibada ni moja, lakini leo hapa ibada ni zaidi ya moja. Kwa Hivyo kuna moja ambaye ni ya Mungu na kuna mingi ambayo ni ya shetani. Wewe unafikiri unaendanga kanisa, kumbe unaenda kuabudu shetani na hujui. Sasa lazima Biblia itufundishe, ituambie imani yetu iko wapi. Wewe mwenyewe umejenga imani yako wapi? Kuna watu wamejenga imani hadi mchungaji wangu alisema, bishop alisema, pastor alisema, wakati ambapo Biblia haijasema. Msomaji, tulikuwa tumefika malaika wa kwanza, si ndio?
Mwalimu. Ndio.
Malaika wa kwanza katika Ufunuo 14:6 anarudisha watu kwa ibada ya Mungu ya kweli.
Ndio.
Soma 14:8.
Inasema hivi, Kisha mwingine malaika wa pili
Inasemaje? Kisha mwingine malaika wa pili akisemaje?
akafuata akisema, Umeanguka, umeanguka Babeli,
Kumbe malaika wa pili anasema Babeli imeanguka.
ameanguka. Naam.
Sasa watu wa hapa katika makanisa hawajawahi ambiwa Babeli ni nini na imeanguka haje. Sasa wewe kama hujawahi ambiwa Babeli ni nini na imeanguka aje, wewe unaenda kanisa kufanya nini? Na unajua kuna watu wanasujudia hiyo hiyo Babeli, wako chini ya Babeli na hawajui. Unasema unaenda kanisa, pasta wako alisema tuendage kanisa saa 2, unaenda na hujui Babeli ni nini. Halafu wewe mwenyewe na pasta wako mko chini ya hiyo Babeli, yaani mnasujudia shetani bila kujua.
Hatari sana hii.
Na Biblia inasema Babeli imefanyaje?
Imeanguka.
Imeendelea.
Mji ule ulio mkubwa,
Kumbe mji ulio mkubwa,
maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu yake.
Kumbe ni mji mkubwa, na mji huo unaitwa Babeli, umenywesha mataifa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Kwa hivyo watu wa hapa wamekunywa mvinyo, wanafikiria wanakunywa mvinyo mzuri, kumbe wanakunywa usharati wa Babeli. Sasa Babeli ya leo iko na watu wako katika Babeli na hawaambiwi watoke Babeli. Wewe unafikiri uko katika kanisa, kumbe uko Babeli. Sasa si afadhali ukae tu kwa nyumba, uambiwi Babeli imeanguka wapi? Babeli ni nani? Leo watu wako katika ibada za Babeli. Msomaji, tuangalie kwanza kwa kidogo tu, huyu Babeli ni nani?
Naam.
17:3 Ufunuo wa Yohana.
17:3 Ufunuo wa Yohana.
Kwa sababu Biblia inasema Babeli imeanguka. Sasa hii Babeli imeanguka ni gani na tutoke aje? Soma hiyo.
Inasema hivi, 17:3 kitabu ni cha Ufunuo.
Inasemaje?
Akanichukua katika roho hata jangwani,
Akanichukua katika roho hata jangwani,
nikaona mwanamke
nikaona mwanamke. Ndio huyu hapa mwanamke
ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Mwanamke huyu ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
mwenye kujaa majina ya makufuru,
Mnyama huyu ana majina ya makufuru.
mwenye vichwa saba
Mnyama huyu ana vichwa saba na ako na pembe 10.
na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Mwanamke amevikwa mavazi ya nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu.
na nyekundu
Endelea.
Na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu
Mwanamke huyu amepambwa kwa dhahabu. Inamaanisha sio masikini, ni mwanamke tajiri. Endelea.
Na kito cha thamani na lulu.
Na lulu.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
Mwanamke huyu ana kikombe cha dhahabu mkononi mwake
kilichojaa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
Kwa hivyo kwa hii kikombe ni kikombe cha dhahabu, lakini ndani yake haina juisi, ndani ya kikombe hiki haina maji, ndani ya kikombe hiki haina chai, iko uchafu wa uasherati wake. Anafanya usharati, anaweka kwa hii kikombe.
Anafanya usharati, amewekwa hii kikombe. Na tumeona katika Ufunuo 14:8 Biblia inasema katika Babeli ananywesha watu uchafu wa uasherati wake. Kwa hiyo uchafu huu anaoweka kwa kikombe analetea watu wa hapa wanakunywa, na watu wamekunywa. Endelea.
Inaendelea na kusema, na katika kipaji cha uso wake
Inasemaje? Kipaji cha uso wa huyu mwanamke,
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
mwanamke huyu ana jina la siri,
Babeli Mkuu.
Kumbe tulisoma katika Ufunuo 14 mstari wa 8 inasema Babeli imeanguka, si ndio?
Ndio.
Lakini tunakuja tunaambiwa Babeli ni mwanamke huyu ambaye Biblia inasema anaitwa Babeli mkuu,
mama wa makahaba,
tena anaitwa mama wa makahaba
na machukizo ya nchi.
Sasa kwa nini anaitwa Babeli mkuu? Na Biblia inasema watu waambiwe Babeli imeanguka. Sasa Babeli yenyewe ni mwanamke huyu. Babeli ya kwanza katika Biblia ilikuwa Babeli ya jamaa anaitwa Nimrod. Nimrod wakati wakijenga mnara wa Babeli, wakati huo ndio kukawa na Babeli ya kwanza. Akazaliwa mtoto anaitwa Tamuzi na mama yake anaitwa Semiramis. Huyo Tamuzi alizaliwa tarehe 25 Disemba. Sasa tarehe 25 Disemba watu wakisherekea leo, unafikiri wanasherekea Yesu amezaliwa, kumbe wanasherekea mtoto kutoka kwa Tamuzi, kutoka kwa Semiramis. Kwa hiyo Babeli imekunywa watu wa hapa, watu wa hapa wamekunywa uchafu wa Babeli. Ukisherekea siku ya Yesu kuzaliwa ya Krismasi, hiyo ni ibada ya Babeli. Kwa hiyo wewe umekunywa Babeli kupitia mwanamke huyu. Unasherekea Krismasi, unafikiria imetoka katika Biblia, kumbe imetoka katika Babeli. Sasa watu wa hapa wameathirika na Babeli, mafundisho yake ndio yako katika kikombe. Biblia inasema ni mvinyo, hiyo ni mafundisho. Kwa hiyo mafundisho ya Krismasi yametoka Babeli, mafundisho hiyo. Hakuna Yesu amezaliwa tarehe 25. Hakuna Yesu amezaliwa Disemba 25, hakuna. Hiyo ni mafundisho ya Babeli kutoka wakati wa Nimrod. Sasa Babeli ya pili, Biblia imesema mwanamke huyu ni Babeli mkuu. Babeli ya pili ilikuwa wakati wa Nebukadneza. Wakati wa Nebukadneza alisimamisha sanamu katika uwanja wa Dura, akataka watu wainamie sanamu hiyo, wasujudie. Lakini kuna vijana watatu walisimama pande ya Mungu, wakasema sisi hatuinamii sanamu. Kwa hivyo wakakataa. Kwa hivyo Babeli ya leo iko na mafundisho ya sanamu. Kwa hivyo ukiona dhehebu ama kanisa lina masanamu, hiyo ni Babeli. Ukiona kanisa ndani yake kuna masanamu, hadi kuna sanamu ya huyu, kuna sanamu ya huyu, hadi ndani yake sanamu ya Yesu, hiyo ni sanamu imetoka Babeli. Wakati katika Ufunuo Biblia inasema Babeli imeanguka, na wewe unajifanya unafikiri unaenda kanisa, kumbe uko katika Babeli ambayo imeanguka. Toka huko, hakuna mahali Babeli itakupeleka kwa sababu imeanguka. Sasa kuanzia kesho tutaangalia hii Babeli ya tatu hii ni gani, kwa sababu Biblia imesema ni Babeli mkuu, mama wa makahaba. Tutaangalia huyu ni mwanamke ako na watoto, mwanamke huyu Ni kahaba, watoto wake bado ni makahaba. Hiyo ndio Babeli ya leo, inakula watu. Kwanza imekula watu kwa ibada ya siku za kuzaliwa. Ati mtu wa Mungu anasherekea ati Yesu amezaliwa. Hakuna ibada kama hiyo kwa Biblia, hakuna. Hati wewe unaenda, hati unakesha, hati unaongoja Yesu azaliwe. Hizo ni ibada za Babeli, kwa Biblia hakuna. Ibada ingine ya Babeli, ibada ya masanamu. Watu leo wako na masanamu katika maeneo ya ibada. Msomaji, nipe Kutoka 2, Kutoka 20 mstari wa 4.
Na mwalimu,
Kuna ibada ya masanamu, maeneo ya ibada kuna sanamu ya Yesu, hadi Yesu ako hapo. Katika ibada kuna jua imechorwa hapo juu, nyota iko hapo. Hizo ni ibada za Babeli, na Babeli imemaliza watu wa hapa leo. Soma hiyo
20 ile kitabu ni cha Kutoka.
Kutoka 20 mstari wa 4 unasemaje?
Inasema hivi: Usijifanyie sanamu ya kuchonga
Hiyo ni amri ya Mungu ya pili. Biblia inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga,
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni,
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani,
wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
wala kilicho majini chini ya dunia.
Usivisujudie, usivisujudie
Biblia inasema usifanyaje? Kumbe Biblia inatukataza tusisujudie sanamu.
wala kuvitumikia.
Unasikia?
Ndiyo.
Sasa Biblia imetukataza tusisujudie sanamu na tusitumikie. Sasa wewe umeenda katika ibada, umechora, umeenda kwa mtu anaitwa mchoraji ama mtu anaitwa mtu wa kuchonga, akakuchongea mawe, akaweka macho, akaweka mdomo, akaweka masikio, ukakuja nayo hapo, ukasema basi hii ni sanamu ya Yesu. Sasa huyo ni Yesu gani wakati amechongwa? Wewe ndio umepotezwa, umepotea. Wewe unaenda kwa fundi, ndio hii mbao, chora. Fundi akachora, akaweka macho, akaweka mdomo, hadi unasema hii ni sanamu ya Maria. Mbao, mbao. Hizo ni ibada za Babeli ambazo Biblia imekataza. Na ukiona mahali kuna masanamu, kwanza wamekataa amri ya pili ya Mungu, wamekataa ibada ya Mungu ndani, masanamu iko hapo, hadi sanamu ya Yesu, sanamu ya Petro. Hakuna ibada ya Mungu kama hiyo. Hiyo ni ibada ya Babeli, ibada ya Shetani. Hakuna Mungu hapo. Sasa Mungu anatuambia Babeli imeanguka, na watu wa hapa lazima waambiwe Babeli imeanguka, watoke Babeli, watoke huko. Msomaji, hiyo 14 soma mstari wa 9.
Na mwalimu, 14 mstari wake wa 9, kitabu ni cha Ufunuo.
Ujumbe wa malaika wa kwanza inasema watu warudi katika ibada ya kweli ya Mungu, watoke katika ibada ya kujitungia wenyewe. Tutaangalia ibada za kutunga ni gani. Malaika wa pili anasema Babeli imeanguka. Kwa hiyo kama Babeli imeanguka, wewe unafanya nini huko? Kwa ibada za sanamu, kwa ibada zimetungwa na wanadamu, unafanya nini huko? Haya, 14 mstari wa 9.
14:9 kitabu ni cha Ufunuo inasema hivi:
Huyo ni malaika wa tatu, anasemaje?
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote
Akisemaje? Kwa sauti kubwa, mtu awaye yote.
akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake,
Kumbe kuna mnyama, si ndio?
Ndiyo,
Alafu pia kuna sanamu yake, na Biblia inasema mtu awaye yote akimsujudia hiyo mnyama na sanamu yake
ndiyo, na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake
au katika mkono wake, Yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji,
Pasipo kuchanganywa na maji
katika kikombe cha hasira yake.
Sasa sikiliza, Biblia imetuintroduce kwa another thing ambaye ni mnyama, na pia huyo mnyama ako na sanamu yake na ako na chapa yake. Sasa Biblia inasema mtu haya yote asimsujudie huyo mnyama, asimsujudie. Sasa mnyama huyo ako wapi? Ndio huyo hapa. Mnyama huyu ako na vichwa 7 na pembe 10. Na Biblia inasema akiwa na vichwa 7 na pembe 10, msomaji, tuangalie tu kwa kifupi.
Na mwalimu, Ndio.
Mnyama ni mfano wa nini? Halafu tuangalie pembe zake ni mfano wa nini, tumjue. Nifungie hapo, kesho tutaendelea. Soma kitabu kinaitwa Danieli 7 mstari wa 23 ama na 4.
23 inasema hivi.
Inasemaje?
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne,
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne
atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Kumbe mnyama wa nne ni ufalme wa ngapi?
Wa nne juu ya dunia.
chini ya dunia, Ufalme wa kwanza ulikuwa ufalme wa Nebukadneza.
Ndio.
Ufalme wa pili ulikuwa ni ufalme wa Wamedi na Wajemi. Ufalme wa tatu ikakuwa ufalme wa Wagiriki au ufalme wa Yunani. Ufalme wa nne ambayo iko leo inasema mtu asimsujudie mnyama huyo ni ufalme wa Kirumi, inatawala leo. Ufalme wa Kirumi imetawala leo kwa watu wote wa dunia mzima, wanatawaliwa na Roman Empire ambaye Biblia inasema ni mnyama wa nne. Kwa hivyo leo kuna watu wanasujudia mnyama wa Roma na hawajui. Kuna watu wanapeleka ibada Roma na hawajui. Na Roma ndio imeleta shida zote zenye ziko duniani. Unasikia korona imekuja. Korona haikutoka ati mahali ati accident. Hiyo imetoka kwa mnyama wa nne, Roma. Shindano ya korona, chanjo ya korona, kama ulidungwa unajipanga, lakini shindano hiyo imetoka Roma. Sasa watu wanaheshimu Mungu, wanaheshimu Roma badala waheshimu Mungu. Watu wanasujudia Roma, hati Roma ati amesema huyu, amesema huyu Roma, huyu mfalme wa nne, huyo huyo ndiye anachaguanga marais wa nchi. Ati wewe unafikiri ati unaenda kupiga kura unasaidia atupigie uchague rais. Rais asipotoka Roma hawezi tawala, hawezi. Mtapigana muane, lakini wakisema ni Ruto, ni Ruto. Mtapigana wakisema ni fulani, ni fulani. Wewe unaenda kupigana ati haki yetu, haki yetu, haki yetu, halafu unakufa huko, watu wanasema ati huyu jamaa amekufa shujaa. Umekufa shujaa na umeacha mtoto hakuna hana kiatu. Umekufa shujaa, umeacha watoto hawana baba. Hati umekufa kwa maandamano. Kiongozi wa nchi hachaguliwi na watu, anachaguliwa na Roma. Hakuna kura huko inasaidianga rais. Si Kibaki aliapishwa saa 1 usiku, si mlimuona? Kwa nini hakutoka?
Ndio. Alikalia mpaka mwisho.
Si alikalia mpaka mwisho akamaliza?
Ndio.
Yule alimweka alisema hatoki. Kwa hivyo mfalme wa Roma huyu, utawala wa nne ndio unafanya uchaguzi wote dunia mzima. Kuanzia kesho tutaendelea na munakasha. Hatubembelezi mtu, hatuhubiri maneno ya mtu, Tunahubiri Biblia na Biblia peke yake. Kwa hivyo watu wa hapa, Mungu awabariki. Kama kuna swali utaleta, lakini kwa sasa namkaribisha mwalimu mwingine.
Pastor, endelea bwana. Unaambia watu kweli. Wanapoongea mambo ya